Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Basi leo tunasherehekea juu ya sherehe hii ya Epifania ya Bwana wetu Yesu Kristu. Wafalme wenye busara wanaotoka nchi ya mashariki wanakuja kumwona Yesu. Sasa ni sherehe kubwa, tunaita ni sherehe ya Epifania. Epifania maana yake ni nini? Ni kujionyesha. Kujionyesha. Na hapa kujionyesha tunaweza kuelewa juu ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ambao unapojionyesha kwetu sisi, kwa hawa wafalme wenye busara wanaokwenda kumwona Yesu. Tunajua Mwenyezi Mungu anajionyesha duniani, anajionyesha katika mataifa yote, anajionyesha katika rangi zote, anajionyesha katika mataifa. Ndio maana leo tuko hapa katika kushirikishana juu ya sherehe kubwa ya Epifania. Basi mimi naendelea kuomba wale wote wanaofuatilia video zangu basi kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango, ili tuendelee kushirikishana juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na kanisa letu Katoliki, kanisa takatifu Katoliki. Basi leo mada ambayo leo tunabidi tujadiliane leo siku ya leo, tutajadiliana juu ya hawa wageni hawa wafalme wenye busara. Wageni wanaenda kumwabudu Yesu, lakini watu wa nyumbani hawamjali. Sasa ukitaka kuifahamu hii historia na simulizi hii ya sherehe hii ya leo ya Epifania, inabidi tuisome Injili. Ukipata muda, ukiwa na muda, kaisome Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Sasa tunajua mtoto Yesu ameshazaliwa. Tumeshirikishana juu sherehe hii ya Christmas, sherehe ya Noel, baada ya kueleza Yesu ni nani, Yesu ametoka wapi. Sasa leo Mathayo anasimulia juu ya watu kutoka nchi ya mashariki. Unaposoma simulizi la watu ambao wanatoka nchi ya mashariki, Mathayo anazingatia wazo mojawapo kuu linalotawala katika mtazamo wa Injili ambayo nimekusomea, Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Watu wa mataifa mengine wako tayari kumwendea Yesu na kupokea ujumbe wake. Lakini Wayahudi, mimi na wewe wenyewe, watoto wa nyumbani, ni wazito sana kuitikia ujumbe wa Yesu. Inaweza kawa mimi na wewe ambao hatutukii wito wa Yesu wa kwenda kumwona Yesu. Sasa toka kwao wageni waliongozwa na nyota, au wageni hawa wafalme wenye busara waliongozwa na nyota. Na Mungu anajifunua kwa binadamu kwa njia ya viumbe vyake kama nyota. Kwa hivyo ufunuo wa namna hii si mkamilifu. Kwa hiyo wageni waliingia Yerusalemu, makao ya Wayahudi, ili wapate hakika ya mambo. Hapo wanauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Hawa wanajiuliza hawa, yupo wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Kwa kuwa Mungu anajifunua kwa namna ya pekee kwa taifa lake, basi mataifa mengine yanapata ufunuo kwa njia ya Wayahudi. Ufunuo wa Mungu ambao anajionyesha, kujionyesha umehifadhiwa katika maandishi. Unaposoma katika Injili hii ya Mathayo, ujuzi hafifu wa wageni unakamilishwa na taarifa ya kuaminika katika maandiko matakatifu yanayosema, Ewe Bethlehemu katika nchi ya Yuda. Kwa vyovyote wewe si mdogo kabisa kati ya viongozi wa Yuda, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hichi ni kifungu kutoka katika Maandiko Matakatifu. Sasa baada ya kujulishwa kwa hakika mji gani Masia angezaliwa, wageni waliendelea na safari yao. Wayahudi, makuhani wakuu na walimu wa sheria na wenye vitabu vya ufunuo wa Mungu mikononi mwao hawakupiga hatua hata moja kwenda kumwona yule waliyemtazamia. Makuhani wakuu na walimu wa sheria waliosomea wageni maandiko matakatifu, lakini wao wenyewe hawakufuata maelekezo ya maandiko hayo. Mfalme, tunamzungumzia Mfalme Herode ambaye aliitisha kikao cha makuhani na walimu wa sheria ili kutafuta mahali gani mfalme wa Wayahudi angezaliwa, naye hakwenda Bethlehemu kumwona Masiha. Herode aliwekwa madarakani na Waroma kama karagosi ili asimamie nchi ya Wayahudi. Katika mazingira hayo, Herode alihofu kwamba mzaliwa angeweza kuwa tishio kwa mamlaka yake ya kisiasa aliyeazimwa kwa kitambo. Kwa hiyo aliwaagiza wageni wampe taarifa kamili juu ya mtoto katika safari yao ya kurudi, ili naye aende kumwabudu kama alivyosema mwenyewe. Bali alitaka kumwangamiza kama alivyofichua Mungu baadaye. Wageni walifikia lengo la safari yao, wakamwona waliyemtafuta, wakamwona na kumtolea zawadi. Na zawadi walizozitoa ni dhahabu, ubani na manemane. Ni zawadi ambazo zilizotumika kuonyesha heshima na taadhima kwa watu wakubwa. Nabii Isaya, unaposoma Nabii Isaya sura ya 60 aya ya 6 anasema alitabiri kuwa Masia angepewa zawadi na watu wa mataifa yote. Sasa leo tunapokusherehekea sherehe hii ya Epifania, Mathayo anatufundisha nini juu ya sherehe hii ambayo tunaisherehekea siku ya leo? Mathayo anatuambia kwamba anayetaka kumjua Mungu, kuzijua ahadi zake na mapenzi yake, afungue maandiko matakatifu. Lakini kusoma maandishi hayo peke yake hakutoshi, lazima kutekeleza yaliyomo. Sasa sherehe inatufundisha nini sisi tunasoma maandiko matakatifu? Wapo wageni wanaokuja wanatufundisha mambo mengi. Wapo watu ambao katika maisha yetu wanatuonyesha mambo mengi. Wapo watu wengine ambao wamezaliwa wana vipaji maalum kutuzidi sisi. Hebu tujiulize mimi na wewe, tunapokuwa na watu ambao wana vipaji ambao wametuzidi, tunaishi nao vipi? Maana kuna watu wengine labda anapomwona mwenzake labda ana uwezo fulani, anatafuta namna gani ya kuweza kumuondoa katika kitengo hicho alichonacho wanapofanya kazi pamoja. Ni wangapi kama Herode wanataka kuua wengine kwa sababu ya wivu, labda kwa sababu mwenzake anafanya ana ujuzi fulani, anapendwa na watu fulani, anapendwa na watu katika kazi anayoifanya, tunaanza kuwaonea wivu, tunataka tuwaangamize ili kujitafutia mamlaka, ili kuendelea kutawala, ili kuendelea kuishi vizuri.
Basi kila mmoja ana bahati yake. Ndio maana jambo lingine ambalo tunalojifunza siku ya leo, bahati ikigonga mlango, aliye ndani afungue mlango. Kila mmoja wetu ana bahati yake. Unapokaa na mtu mwenye uwezo, jitahidi kujifunza juu ya mazuri alionayo. Labda kukaa na ule mtu mwenye uwezo inaweza kukusaidia wewe kufanikiwa. Tusiwanyanyapae wengine, tusiwaonee wengine. Nafasi uliyopewa itumie vizuri kuishi na wengine. Yesu aliwafikia Wayahudi ambao ingetakiwa wamkaribishe. Yesu amezaliwa. Yesu anajionyesha katika mataifa. Yesu anajionyesha katika rangi zote. Yesu anajionyesha katika nchi zote. Anataka kila mmoja wetu tuweze kumfahamu, tuweze kuishi naye, tuweze kwenda kuonana naye, kukaa naye, kuzungumza naye, ili aweze kutupa baraka. Basi bahati usipoifungulia mlango itaenda kugonga kwa mwingine. Yesu anajionyesha leo, anataka baraka hii iende nyumbani kwako, iende katika shughuli zako unazozifanya, iende katika ndoto zako. Kuna wakati mwingine kuna msemo tunapotafakari tumekuwa na mtazamo hasi juu ya watu waliopita, juu ya watu waliotufundisha mambo mengi. Basi sherehe hii ya Epifania ikatufundisha namna ya kutafakari, namna ya kuishi katika utamaduni zetu zonazo, tamaduni zetu mbalimbali tulizonazo. Tusiwadharau wazee wetu, tusiwadharau mababu zetu. Hata babu zetu vile vile walimjua Mungu. Kuna watu wengine wanazungumza mabaya juu ya babu zetu. Hata babu zetu vile vile walimjua Mungu. Na wakati mwingine tunapenda kukariri maneno katika madai kwamba si dini ya Kikristo iliyotujulisha Mungu kwa mara ya kwanza. Ni kweli, lakini Mungu amejijulisha zaidi katika maneno aliyowajalia manabii na maneno ya mwanaye. Haya yote sasa tunayo katika Biblia Takatifu. Basi tuheshimu kila mmoja wetu, tuheshimu baba zetu, tuheshimu babu zetu, tuheshimu wale wote ambao wameondoka katika maisha yetu, hawatupo nao tena, waliopo mbinguni, walioko wapi, tuwaheshimu, tuwape nafasi, tuwaombee katika njia ya kwenda mbinguni. Basi siku ya leo tunaposherehekea juu ya sherehe ya Epifania, haya yote sasa tumejifunza, tumeyafundishwa katika Biblia Takatifu. Je, mimi na wewe ambayo tunasherehekea sikukuu hii ya Epifania, je, Biblia Takatifu inashika sehemu gani katika maisha yako? Mimi na wewe, inashika sehemu gani katika maisha yako? Kama ni mtu wa kusoma Biblia, utaishi na wengine vizuri, utawatendea wengine vizuri, utaishi na wengine vizuri kwa kuwajali, kwa kuwaheshimu na kuthamini mazingira wanayotoka, rangi zao, mataifa yao. Basi sherehe ya Epifania ikawa mwanzo mzuri wa kuweza kwenda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka yako, sadaka ya maisha yako, sadaka juu ya ndoto yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kuomba basi wanaendelea kuangalia video zangu, basi kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kujifunza juu ya maisha yetu, juu ya Ukristo wetu. Asanteni sana na watakie sherehe njema ya Epifania. Bye bye.